5, tunaanzia verse number 1. After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool which is called in Hebrew Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. Turudie hiyo verse number 3. In this lay a great multitude of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoenda kulisoma hili andiko tena, tunaomba uwepo wako, tunaomba uhuisho wako, tunaomba kibali chako, tunaomba uwepo wako, na zaidi ya yote tunaomba your reinforcement. We give you praise and glory. Utambariki anayetupata akiwa mbali na anayetupata akiwa karibu. Baba, mikononi mwako tumejifungua, tunahitaji baraka, ukatusafisha kwa damu yako na ukaturudishie kichwa cha Bwana. Wale ambao walikuwa na kichwa cha Bwana, the fear of God, na sasa hakuna. We pray for the restoration of the fear of God. Baba, watu ambao walikuwa ni watoaji na hawako kwenye hali nzuri za kifedha, remember those days walikuwa na kutolea na ukaweze kuwaruzuku. Baba, tunaomba kwa yoyote ambaye anatupata akiwa amekasirika na kukasirika kwake ni kwa haki, tunaomba ukamtembelee na ukamtendee. Pokea sifa na shukrani kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini, amen. Tusome John 5:3. In this lay a great multitude of sick people, blind, lame, hiyo tu paralyzed.
Paralyzed.
Sema paralyzed.
Paralyzed.
Sija kusikia.
Paralyzed.
Sema paralyzed.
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 Hiyo ndio tu tuna deal nayo. Ati hapa mahali kulikuwa na watu wa aina gani? Vipofu, vilema na watu ambao ni paralyzed. Watu ambao hawawezi wakajifanyia lolote. Unakuwa paralyzed. Unakuwa huwezi ukaenda mbele, huwezi ukaenda nyuma, umekuwa paralyzed. Paralyzed. Ukisikia mtu ako na paralysis, ni kumaanisha huyo mtu amepooza, hawezi akajifanyia lolote. Ndio unasikianga wakati tunaomba, kuna wakati unafika tunasema we paralyze you Satan. Maana yake ni kumfanya hawezi akafanya lolote, yani you immobilize Satan. Immobilize inatokana na neno mobile, mobility, na kama kitu ni mobile ni kumaanisha kinafanya kazi, kinatembea, mobile, mobile. Wakati tunasema tuna paralyze, tunataka kuitoa kwa mobility iende kwa immobility, immobile. So ukisikia te kuna watu walikuwa nakaa pale paralyzed, ni kumaanisha hawawezi wakajifanyia lolote, hana uwezo, viungo vyake vimekataa, mwili wake umekataa, miguu imepooza, inaitwa paralysis. Kuna watu wako na spiritual paralysis, wengine financial paralysis, wengine ministry paralysis, na wengine ni domestic, mambo ya kinyumbani. Hakuna kitu kinasonga mbele, hakiendi nyuma, kila kitu kimekwama, kikawa hakuna maendeleo tena. Yani unakuwa paralyzed, ya kwamba mpaka umeanza kuingiwa na woga, kwa sababu tukianza mwaka hivi ndivyo ulivyokuwa na ndivyo ulivyo sasa hivi, na kuna wengine ambao hata hali ni mbaya zaidi, sio vile ambavyo ulikuwa.
Bible inatuambia kwenye John chapter number 5 and verse number 3 ya kwamba Kristo alikuja mahali kunaitwa Bethesda na kulikuwa na watu paralyzed, na Kristo anakuja kwako wewe ambaye umekuwa paralyzed. Kuna mambo yaliyotokea na kila kitu cha kwako kikazima, kikakwama, kukawa hakuna kusonga mbele tena. Paralyzed ni kama mambo ya jam zile huwa unazisikia barabara ya Nakuru kuja Nairobi, kuna wakati kunatokea jam ya 8 hours mpaka watu wa kuuza chai na uji, mahindi na maharage, mandazi na samosa wanakuja kwenye hiyo jam, wanaanza kuuzia watu kwa sababu watu wamekuwa paralyzed, hawaendi, watoto wanalia, saa zimesonga, simu zimezima, gari imemaliza mafuta, na unaanza kuwa huna la kwako, huwezi ukaenda mbele, nyuma pia huwezi, unakuwa umekwama. Bible inatuambia ati Kristo alikuja Bethesda, mahali kulikuwa na watu wako paralyzed. Wewe na mimi, in one way or the other, kuna mahali tumekuwa paralyzed, hatusongi mbele, hatusongi nyuma, hatuwezi lolote, tuko pale tunasononeka, tuko na uchungu, tunahisi bitterness kwa sababu ya yale mambo yaliyotupata, hatusongi mbele, umekuwa paralyzed. Habari njema ni kwamba tuko na Kristo ambaye huwatembelea watu ambao wako paralyzed na anatenda kitu, anakutoa kwa paralysis na anakuweka into motion. Unatolewa from motionlessness, unaingia into motion in the name of Jesus Christ. Watu kuwa paralyzed, mtu unakuwa paralyzed, unaingia kwa uchumba na mtu, hamfungi ndoa, hakuna harusi, hamuachani, hamtuambii ni nini kinaendelea, labda hata mlivikana pete za uchumba, lakini baada ya hapo, huu ni mwaka wa pili, mwaka wa tatu, watu walikuwa wamedhania harusi itatangazwa mapema mwaka huu au mwisho wa mwaka uliopita, lakini mpaka sasa hivi tunaongea kumenyamaza, ni kama paralysis, mumekuwa paralyzed. Mwenzako hasemi lolote na wewe pia husemi lolote. Ukiulizwa inabidi uongee kwa imani. Ndoa, harusi tunayo, hatuna, unasema tunayo, lakini ndani yako unajua ni kwa imani, ni kwa sababu mambo ni kama yameingia kwenye kitu tunaita paralysis. Unakuwa paralyzed. Neno liko ndani ya Biblia, ni kitabu cha John chapter number 5 and verse number 3, ati watu waliokuwa paralyzed, watu waliokuwa wamepooza, umekuwa paralyzed, ukapeana makaratasi ukidhania watakujibu, ukidhania watakupatia pesa, ukidhania wataweza kukufadhili. Kwanza wakati waliitisha raundi ya pili ya makaratasi, unajua ukipeana makaratasi raundi ya kwanza unajua hiyo ni kila mtu, lakini ukisikia wameitisha makaratasi mengine raundi ya pili, unajua sasa hapa nimeangukia, nimeipata, nimeikamata, nimeinasa, bahati imeniangukia au nimeipata bahati yangu. Lakini baada ya kuitishwa makaratasi raundi ya pili kumenyamaza. Huu ni mwezi wa 4, mwezi wa 5. This is not normal. Kungelikuwa na kitu kizuri, labda ungelisubiri mwezi mmoja, ikienda sana miezi miwili, lakini miezi minne, miezi mitano, na walikuambia ukipita tutawasiliana na wewe, lakini ukiona tumeenda miezi miwili hatujawasiliana na wewe, elewa ya kwamba hujafanikiwa. Lakini ulipoitishwa raundi ya pili ya makaratasi, hapo ndio uliona ni kama kuna fanaka, kuna baraka, kuna upenyo. Lakini of late umeanza kuwa na wasiwasi kama hapa kuna chochote cha kusubiri, au labda ni zile ndoto ambazo huwa hazitimii. Umekuwa paralyzed, paralyzed. Hata sasa hivi vile unanipata, ingelikuwa ni mwezi mmoja, miezi miwili iliyopita, saa kama hii hungekuwa unanipata kwa sababu ulikuwa busy na kazi zako, lakini kuna mambo hayajaenda vizuri, umekuwa paralyzed.
Paralyzed. Unaenda unamuona daktari anafanya vipimo, anakuambia turudie tena, alafu tena turudie raundi ya tatu. Ni kama unakuwa paralyzed, unashindwa mara ya kwanza, kwani waliona nini? Wakaniambia turudie, mkarudia mara ya pili, lakini daktari mwingine akasema hapana, irudiwe mara ya tatu. Na ukiona kunaenda hivyo ni kumaanisha kuna kitu ilionekana, wakataka kuconfirm. Walipopima mara ya pili haikuonekana, ikasemekana ipimwe mara ya tatu. Umekuwa paralyzed na woga isiwe ni kansa. Mtu unakuwa paralyzed, mambo yako inakuwa haisongi mbele, ndio inaitwa paralysis. Ukisikia kulikuwa na watu aina hizi zote, kulikuwa na watu aina gani? Kulikuwa na vipofu, hiyo inaeleweka. Kulikuwa na lame, hao ni ambao wamelemaa, inajulikana. Na kunakuwa na paralyzed. Hawa ni watu ambao wamepooza, hawawezi lolote, hawezi akajinyanyua, hawezi akajipeleka msalani, hawezi akapiga deki, wala hawezi akapiga pasi. Ni mtu ambaye ako paralyzed, mikono na miguu, nervous system imeleta shida, mishipa ya neva haifanyi kazi, ako paralyzed. Kusikia anasikia, kuona anaona, ya lakini mobility ndiyo hiyo energy ya kusonga mbele. Sasa hata anaweza akakuongelesha wakati mwingine umpatie kitu fulani, lakini ye mwenyewe mikono yake haina uwezo. Kuna wale wanakuwa paralyzed, inakuwa ni kiharusi pia, yani stroke. Hawezi hata akashikilia mate, yanadondoka yenyewe. My brother and my sister, ninanena na mtu ambaye umekuwa paralyzed, mambo yako yamestagnate, mambo yako yamekwama, hatusongi mbele, haturudi nyuma, huna uwezo, uko na uchungu, uko na wasiwasi, uko na anxiety, unashindwa baadaye, hatimaye kutaendaje? Ni kama mambo yangu yamekuwa paralyzed. My brother, my sister, Kristo alipokuwa duniani, hawa watu waliokuwa paralyzed alikuwa anawatendea miujiza. Kristo hakuponya hata viwete peke yake, wala kufungua macho ya vipofu. Alivuka mipaka, akawa anainua hata maiti. Yaani mtu amekufa, Kristo anakuja, kama wakina Lazaro, kama yule mtoto wa mjane wa Naini. Hawa wote tu ni kufufua. Hata wakati John the Baptist, Yohana Mbatizaji, alituma watu waende kwa Yesu wamuulize, ni wewe Masia? Ni wewe Kristo? Ni wewe Mwokozi? Au sio wewe? Tutafute mwingine. Kristo aliwajibu akawaambia, nendeni mkamwambie John the Baptist yale ambayo mumeona: wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, na akasema hata wafu wanafufuliwa, maiti wanafufuliwa. Wakati hawa walitumwa waulize Kristo kama ni yeye Mesia, Kristo aliinua viwete na akafufua wafu, na akawaambia, nendeni mkamwambie mumeona nini. Watu paralyzed wananyanyuka, wafu wanafufuliwa, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia. Leo haijalishi ni wapi umekuwa paralyzed. Wengine baada ya kubakwa, maisha yako ya kihisia imekuwa paralyzed. Wengine hata umekasirika na Mungu, ukimuuliza Mungu, mbona uliruhusu mambo ya aina hii yanipate? Na umekuwa paralyzed. Na kuna wengine umekuwa paralyzed na uchawi na ushirikina, ya kwamba ukiingia kitandani kulala unasikia ni kama uko angani, ukipepea pepea, ukisafirishwa kama robot. Kumbe kuna mtu anatumia nguvu za giza. Hata wengine walifanya mambo ndio ukaachishwa kazi, na kwa maana walisikia unataka kurudishwa, wamezidisha Uchawi na ushirikina, wengine waliipiga ndoa mpaka mkaseparate. Vile wamesikia mikutano imeanza ya kujadiliana vile mnaweza mkarudiana, amerudi kwa mganga wakitaka kurusha silaha ambazo ni nzito, msije mkarudiana. Sasa hivi uko paralyzed, lakini leo baada ya maombi kila mtu unaenda kutoka kwa paralysis. Hautakuwa paralyzed, hautakuwa paralyzed, hautakuwa paralyzed, hautakuwa paralyzed financially, hautakuwa paralyzed ya kwamba umeishiwa na hela ukawa ni mtu wa kukopakopa. Paralysis uliyokuwa nayo imefika mwisho. If you believe it, mimi ningeliomba upewe envelope tuingie kwa maombi, utamtolea Bwana baadaye. Watenda kazi, peaneni envelope kwa mtu ambaye anaamini anatoka kwa paralysis siku ya leo. Watenda kazi, peaneni envelope. Na unayetupata ukiwa mbali, tumia simu yako, tumia kompyuta yako. Fapapar sahagafag kiketeregog tarsashia. Ni wakati wa kutoka kwa kila aina ya paralysis. Mtu unakuwa umepooza, mtu unakuwa umestagnate, mambo yako yamekwama, unakuwa paralyzed. The only way ya kudescribe maisha yako ni ya kwamba umekuwa paralyzed financially, paralyzed spiritually, paralyzed. Kuna watu ambao huduma zao labda ni huduma ya kiunabii, labda ni huduma ya uimbaji, labda ni huduma ya uombezi, labda ni huduma ya kupeana, labda ni huduma ya hospitali, labda ni huduma ya shuleni, labda ni huduma kwa watoto, labda ni huduma kwa wajane, labda ni huduma gerezani. Huduma yako imekuwa paralyzed. Leo tunaenda kumwamini Bwana tukatoke kutoka kwa paralysis. Inaitwa paralysis, paralysis, kupooza, huwezi lolote, hauendi mbele, hakuna mobility, kila kitu imekwamia mahali fulani. Ulikuwa unajenga, ujenzi hauendelei. Kwa nini? Uwezo wa kipesa hakuna, na wengine ni makesi, na wengine ni uwezo wa kiafya umeleta shida, mwanadamu akawa paralyzed. Ukamaliza shule, huu sasa ni mwaka wa 3, mwaka wa 4, waliotoka shuleni baada yako wamepata kazi, wengine wakaingia university, lakini wewe huku nje unadengereka dengereka, hata mambo ya kufanya application umeacha baada ya kuzituma zaidi ya 50 na hakuna majibu ya kuridhisha. My brother, my sister, Kristo anakutoa kutoka kwa paralysis. Wakati wake duniani alikuwa anakuta watu paralyzed, anawang'oa kutoka kwa kupooza, wanakimbia, wanatembea. My God, I give you praise, I give you honor. Paralysis ni serious kuliko kuwa kilema. Maana ukiwa kilema mkono mmoja, mkono mwingine unafanya kazi, miguu inafanya kazi. Lakini ukisikia paralyzed ni kumaanisha miguu na mikono zote hazina kazi yoyote. Mtu ambaye ni paralyzed ni wa kubebwa, hata mkimweka kwa wheelchair haisaidii. Atabebwaje? Labda awekwe kwa wheelchair na afungiliwe vizuri. Paralyzed, paralysis ni more serious and critical kuliko lameness na kuliko kuwa cripple na kuwa impaired. Paralysis, waliopooza, ya kwamba hata akiona mnyama anataka kumshambulia hawezi akafanya lolote. Lakini mtu ambaye ni kilema wa miguu aone kuna mnyama anataka kumshambulia, atatumia magongo ya kwake, atatumia kisu, atatumia fimbo, na atachapa mnyama na atachapa mwizi Lakini mtu ambaye ni paralyzed hana lolote, anaona hatari ndiyo hiyo inamsogelea, hawezi akajisaidia. Vile unavyokaa huwezi ukajisaidia. Kuna watu ambao hata matatizo ya system ya msalani imeharibika, hawezi akazuia haja kubwa wala haja dogo. Maeneo yote kuna matatizo, but God is going to paralyze our paralysis in the name of Jesus Christ. Na baada ya maombi au hata tukiendelea na maombi, sadaka ambazo mnatoa, mnaenda kumkwaruza shetani vibaya na pilipili kwa macho mkitumia sadaka, kwa maana kwenye ulimwengu wa kiroho adui hafurahii yale ambayo yameongewa na kusikia tena. Tunaingia kwa maombi, hapo ndio anashikwa na kiwewe, anashangaa, kwani tena leo mumenipata? Ndio tunaenda kumweka chini, tunaenda kumshinda. Ni kwa maana imeandikwa, walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wao, na pia hawakuyapenda maisha yao mpaka kifo. Mungu anaenda kukutoa kwa paralysis. Simama na miguu yako, weka mikono yote miwili juu, funga macho ukiweza, hata kama uko nyumbani au labda uko kwa bweni, nataka uchukue dakika moja uombe, ukitaja ni wapi unaona kuna paralysis ndani ya maisha yako, ni wapi kumepooza, unataka Bwana aonekane. Fapapri saisayo sosa kaipakri gaida meda gaga fakadidae empichinihiribirio biriaji biriat biriage mavo fira majas halagang lokitok beretan feredan kakikrikaya shatrebeiboa mayatet lobobobobobo mbabababababa. Watu wanaomba, wanaomba na mic, wanaomba bila mic, wanaomba na mic, wanaombea nyumbani, wanaombea kanisani, watu wanaombea ofisini, anaombea mtu ugenini, anaombea kwa gari, anaombea hotelini, anaombea mahali ambapo ananipata, hata labda ako ndani ya kanisa lingine. Fabibibibibibibibi dalalalalalalalala. Mikono tuliinua juu tukafunga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kuwa na paralysis, tunakuita ukamsaidie kila mmoja wetu. Ninaomba na huyu brother, ninaomba na huyu dada, ya kwamba amekuambia ni wapi ameangalia maisha yake na akajiona amekuwa paralyzed. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati Kristo ulikuwa duniani, watu ambao walikuwa paralyzed ulikuwa unawanyanyua na unawaponya. Ninaamini, ninasadiki, ninatabiri, ninajua ya kwamba huyu tunayeomba na yeye hawezi akawa paralyzed any longer, hata kama ni mambo ya kipesa, hata kama ni mambo ya kimapenzi, hata kama ni mambo ya kimahusiano, hata kama ni mambo ya watoto, hata kama ni mambo ya ministry, hata kama ni mambo ya usafiri, hata kama ni mambo ya kimasomo, hata kama ni mambo ya investment, hakuna mtu atakayekuwa paralyzed any longer. Tunapoenda kushout jina Jesus moja bila kukata, Ninaomba paralysis ikaweze kukatika. Somebody shout, I paralyze you, Satan.
I paralyze you, Satan.
I paralyze you, enemy.
I paralyze you, enemy.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Mtu aseme, whoever was paralyzing me,
Whoever was paralyzing me,
now I paralyze you.
Now I paralyze you.
Sema, anybody that was paralyzing me,
Anybody that was paralyzing me, I paralyze them.
I paralyze them. I paralyze them.
I paralyze them.
I paralyze them.
I paralyze them.
I paralyze them.
I paralyze them.
I paralyze them.
I paralyze them.
I paralyze them.
I paralyze them.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema, whosoever it is
Whosoever it is
that was paralyzing me,
that was paralyzing me,
whoever it is
whoever it is
who has been paralyzing me,
who has been paralyzing me, I paralyze I paralyze I paralyze Paralyze you.
I paralyze you. I paralyze you. I paralyze you. I paralyze you. I paralyze you.
Paralyze you.
Say paralyzer.
Paralyzer.
I paralyze you.
I paralyze you.
Sema Mr. Paralyzer.
Mr. Paralyzer.
Miss Paralyzer.
Miss Paralyzer.
I paralyze you.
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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Inua mikono juu. Mahali pa kazi nataka uparalyze the paralyzer. Chukua dakika moja. Endelea na maombi. Mahali pa kazi. Mahali pa kazi. Paralyzer. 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 We paralyze you. We paralyze you. Omba dakika moja. Mahali pa kazi. Mahali pa kazi. Sokoni. Ofisini. Kwenye hicho kitengo. Aha. Kwa hiyo department. Paralyzer. We paralyze you. Paralyze you. Paralyzer. Paralyzer. We paralyze you. Let the paralyzer be paralyzed. Sema in the name of Jesus. Sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Mahali pa kazi.
Mahali pa kazi.
Paralyzer.
Paralyzer.
Amekuwa paralyzed.
Amekuwa paralyzed.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema Bwana Yesu, kwa mambo ya mahusiano na ndoa, huyo paralyzer ninamparalyze in the name of Jesus.
Bwana Yesu, mambo ya mahusiano na ndoa, huyu paralyzer ninamparalyze In the name of Jesus.
Weka mikono juu Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mambo ya mahusiano na ndoa kumekuwa na paralyzer, na ndiye tuna paralyze. Everybody chukua dakika moja, paralyze the paralyzer, anayezuia watu waoe na kuolewa, anayezuia watu kuoa na kuolewa. Paralyzer, paralyzer, be paralyzed. Endelea na maombi. Paralyze the paralyzer.
In the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako wanaenda kuparalyze kila kitu wakiwa na sadaka za kwao. Tumesimama wote mbele za Bwana. Ninaamini uko tayari na bahasha yako. Ninaamini nyumbani uko tayari na simu yako. Tunaenda kuparalyze the paralyzer kwa Kwa hiyo nyumba yako mnavurugana na kuvurutana kwa sababu kuna mtu labda ni mwandani au ni mtu wa nje ambaye anawaparalyze. Tunaenda kutumia sacrifice kuparalyze the paralyzer. Nani huyu anazuia pesa ingie? Kwani ametumia ushirikina wa aina gani na anatumia hujuma za aina gani? Yaani mtu anaenda upande ule anawazungumzia kuhusu ubaya wako na pesa ambazo zilikuwa ziachiliwe majuma matatu yaliyopita, bado hawajafungua hizo pesa kwa sababu kuna mmoja rafiki zako alipeleka taarifa fulani ya kipuzi sana kuharibu tu. We are going to paralyze the paralyzer. Tutajuaje amekuwa paralyzed? Pesa zitafunguka, zitaingia, na aliyekuwa hospitalini hatoki, atapata nafuu na hospitali watamwachilia. Na kama ni hela hakuna, Mungu atapeana hela au mpangilio fulani mwafaka mpaka mtu hawezi akalala hospitalini tena. Kama atalala leo iwe ndio ya mwisho, lakini by tomorrow God is going to send help. Magiba kipa kafrika itaya sodos kogoya kuparalyze the paralyzer. Yani unapooza aliyekuwa na kupooza kwa jina la Yesu Kristo. Tumia sacrifice. Wengine wanakuonea wivu, wengine ni watu wenu na wengine ni watu wa nje, wengine ni mtu ambaye kitu fulani ni wewe uliishia nacho, na kulingana na yeye, yeye ndiye alistahili. Tangu upate amekuwa ni vita. Tumia kitu mkononi, tafuta sadaka, tafuta dhabihu, tafuta 500, tafuta 1000, tafuta 5,000, mtolee Bwana na utangaze paralysis. Hata unataka contract, ete unataka nini? Unataka contract. Wengine wanataka kubid kwa ajili ya vitu fulani. Tafuta sadaka, paralyze the paralyzer, mtolee Bwana, jisafishe kwa damu ya Yesu, weka imani ikiwa hai. Kuna baraka, baraka za mali, baraka za utajiri, baraka za pesa. Kuna mambo fulani mazuri yanaenda kukutendekea. Nitaomba maombi ya dakika moja, kisha baadaye tutanena kwa lugha dakika mbili. The grace
Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Tunataka kuparalyze the paralyzer, lakini tusiende hapo kabla hatujatubu. Kila mtu sema, Bwana Yesu nisamehe dhambi
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu yote.
na makosa yangu yote, naomba uniokoe, naomba unisafishe.
Naomba uniokoe, Naomba unisafishe.
Kuna dhambi na mambo machafu
Kuna dhambi na mambo machafu
ambazo mimi nimetenda
ambazo mimi nimetenda na nimezijua.
na ninazijua, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe, Naomba unisamehe.
I am sorry for my sins.
I am sorry for my sins.
Bwana Yesu, kuna makosa mengine
Bwana Yesu, kuna makosa mengine
sina habari ni makosa,
sina habari ni makosa.
naomba unisafishe, nisamehe dhambi zote, nioshe kwa damu yako, andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Naomba unisafishe, nisamehe dhambi zote, nioshe kwa damu yako. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Sasa niko tayari kuparalyze the paralyzer wa maisha yangu.
Sasa niko tayari kuparalyze the paralyzer wa maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na huyu kaka, ninaomba na huyu dada, ya kwamba paralyzer wa maisha yake anakuwa paralyzed kwenye mambo ya kinyumbani na mambo ya kibiashara, kwenye mambo ya kiafya na mambo ya ndoa, kwa mambo ya huduma na mambo ya uchumba, kwa mambo ya watoto na mambo ya kiserikali, kwa mambo ya kisiasa na mambo ya kilimo, kwa mambo ya maendeleo na mambo ya urithi, mambo yako yote, we paralyze the paralyzer. Kuna dhabihu ambayo tunatoa, kuna mbegu ambayo iko hai, tunaenda kuitumia kuparalyze the Paralyzer. I paralyze the paralyzer. Kila mtu katalia hapo. I paralyze the paralyzer in the name of Jesus. I paralyze the paralyzer.
In the name of Jesus.
Louder.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus. I paralyze the paralyzer.
Come on.
In the name of Jesus. I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus. I paralyze the paralyzer.
Come on.
In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Louder.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Come on.
In the name of Jesus.
Louder.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Come on.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer.
Ndio, ndio.
In the name of Jesus.
Ndio.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer.
Yes, sir.
In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer.
Ndio.
In the name of Jesus.
Ndio.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Ndio.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Ndio.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Ndio.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Ndio.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Yeah.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Ndio.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Ndio.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer.
Yeah.
In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Louder.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Come on.
I paralyze the paralyzer.
Aha.
In the name of Jesus.
Ya mwisho.
I paralyze the paralyzer. In the name of Jesus.
Telelebusha. Tagagabababa. Teremon. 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 Teremon.
Shalabragide dos katalaba. Yes, ketelevide kasetelebrazi.
Bwana ni wewe tu. Bwana
Ni wewe tu.
Father, tunapokutolea we paralyze the paralyzer. Tunaowajua na wale tusiowajua kwa kikapu kimoja, we paralyze the paralyzer in Jesus name. Nani ambaye amekuwa kiparalyze mtoto wako leo? The paralyzer is paralyzed. Leta envelope yako, tuma dhabihu yako ukisema the paralyzer is paralyzed in the name of Jesus. Louder.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Louder.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Louder.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Louder.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Sikusikii.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Sikusikii.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Come on.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Louder.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Louder.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Sema.
The paralyzer
Sema.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Kwa sauti.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Kwa sauti.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Tumalize kwa sauti.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Sema.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Louder.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
Ya mwisho.
The paralyzer is paralyzed in the name of Jesus.
All the other gods, they are the works of men.